Mwaka kogwa kwa kweli, kwanza huwezi ukaupata mwaka kama hujapata mambo manne mpaka matano. Kwanza jua, mwezi, siku, saa.
Mwaka kogwa mienye uno kale kweli. Heya kale yenyuwe tunasema kwazia ujarini kwa sababu sililegwa mno Makunduchi. Sililegwa mno Makunduchi. Kwa hivyo baada ya kuvunja ungo tu nkaletwa kwetu Makunduchi, kuletwa kwetu Makunduchi tangu miaka hiyo mpaka javino sasa.
Ukishafunga hapo, sogeza juu kidogo.
Katika mwaka huu huwa tuna matambiko manne. Kila baada ya miezi mitatu huwa tunatambika kwa kumuomba Mungu atuletee amani katika nchi yetu, viongozi wetu na sisi wenyewe wananchi. Sasa inategemea mnaji mkaona mhanga gani ufanywe kwa awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu na awamu ya nne tunamalizia.
Mimi ninavyofahamu hiyo ukati huo mwanzilishi kepu babake Mwita Masemo, yani njo huyo mkubwa wa mwaka sasa. Na wevu kiasi ya watu wananeo, maana mwaka kogwa wa jadi mtu kanalawa kila pembe, pembe zetu si nne, kachalawa Kajengwa, kanalawa kusini mzuri, kanalawiya javino, kanalawiya javino.
Kuifuata ino jadi ya wazee tu tunakona ni furaha, na vile vile tunahisi kama tuchaiacha ino jadi kucha kuna matatizo ambayo yanaweza kujitokeza kwa ino Makunduchi yetu, kutoka kuwa ni kitu ambacho ni jadi ambayo ijengeke kijamii na hata ingi hata kuna kwa mambo ya mashetani, kwa maana hiyo tukaiacha tunahisi amba pengine ukaja upepo bila ya mpangilio au ukaja madhara yote bila mpangilio iwapo tutaacha ino jadi ino. Kwa maana hiyo ndio tukaona tuimarishe na tuende nayo pamoja mpaka siku za usoni.
Ule moto kibanda kinapochomwa kuna miwako mitano barabara. Kuna moto kuvumia upande wa kaskazini, kuna moto kuvumia upande wa kusini, kuna moto kuvumia upande wa mashariki, kuna moto kuvumia upande wa magharibi, kuna moto kuvumia juu sawa sawa kule katikati. Sasa kila mvumo hapo kuna ishara zake ambazo zitatokea barabara. Lakini sasa je, ile nyumba imeungua, wewe unachotaka kisalimike kitu gani? Ndo anakimbia sasa yule. Asili yake hasa mwaka kogwa ni Persia. Wa Shirazi kutoka Persia wanayo mila hii na bado wanaiendeleza. Lakini baada ya miaka hiyo na ni karne ya 8 kulivyoingia vita Persia, watu wakakimbia wakaja zao huu mwambao wa Afrika Mashariki, wengine wakaangukia Lamu pale, Mombasa, Kilwa, Mafia, Pemba, Zanzibar na sehemu nyingine nyingi. Lakini sasa walioangukia huku Makunduchi ndo wakaamua kwamba waanzishe mila hii ya kwao. Na walipoanzisha wao walikuwa wanapigana kwa vigongo haswa kama walivyokuwa wanapigana kwao. Lakini baada ya mapinduzi ya Zanzibar, rais wa kwanza hayati Abeid Amani Karume alisitisha kupigana kwa vigongo kwa sababu watu walikuwa wanaumizana vibaya vibaya.
Akaamuru kwamba tupigane kwa haya machege ya migomba, na ndio mpaka sasa tunaendelea nayo.